Kuwa na waamuzi wetu wanatumika kwenye masuala ya kubashiri. Tunaogopa hiyo kitu, sijekuwa na waamuzi ambao na wenyewe wanaingia bila kujua, tunahisi wanafanya makosa, kumbe wao wapo kwenye eneo ambalo linaguswaguswa. Watu maneno yamekuwa ni mengi. Unafikiri wao wanaweza kuingia kwenye eneo kweli au ndio ile ile tu hatuna waamuzi bora?
Na mimi siwezi kuzungumza kwa sababu unapotaka kuzungumzia wanaingia kwenye kubashiri, maana yake ni lazima uwe na evidence.
Yes.
Yaani nakwambia kama hauna evidence usizungumze, kwa sababu utakapotakiwa kuthibitisha utashindwa kuthibitisha. Kwa hiyo mimi niseme tu kuona kwamba tusifike huko kwenye betting kwa sababu hatuna evidence, na naamini mamlaka zipo. Mimi naamini tu kwamba kuna sehemu tu aidha ni kukosekana kwa ubora au tu ni uzembe wa makusudi ambao mtu anaamua tu yeye kuufanya kwa maslahi yake binafsi. Unajua kuna mtu anaweza kaamua tu. Unajua wakati mwingine ukiwa na nafasi fulani unaweza ukaamua kuitumia ili watu wajue wewe ni nani, kitu ambacho wakati mwingine hakina mantiki. Kwa hiyo mimi sitegemei na sifikirii kwamba wanaweza wakaenda huko, lakini kubwa tu ni wao kuweza kuboresha. Na ukiwa unafanya makosa mengi ni rahisi watu kukunasibisha na vitu vingi. Unaona, kwa sababu watu wanakuwa wanakosa majibu. Kwa ndio anatoka mwingine akaandika hiki, mwingine akaandika hiki, kwa sababu wanajaribu kukutafsiri lakini wanakosa kukuelewa wewe ni nini ambacho unachokifanya. Na nilichokuambia kwamba mpaka mtu anaweza akasema kwamba watakuwa na beti. Yaani kuna makosa ambayo yanafanyika ambayo ukiyafikiria katika hali ya kawaida na hivi kweli katika hali ya kawaida anaweza kufanya hivi au ana kitu kingine anachokifanya.
Hawana majibu.
Kwa hiyo wasiofanya watu wakaenda extraordinary, wakaenda mbali katika maeneo ambayo kimsingi si sahihi, na huu ni mchezo ambao mchezo wa kubeti ipo, lakini ina taratibu zake, na wao kama ni waamuzi na wao kama ni wachezaji wana namna ya kuweza kutoshiriki katika hivi vitu, na sheria ziko wazi, utakapobainika maana yake adhabu yake ni kubwa. Tumeshuhudia hata baadhi ya nyota huko barani Ulaya wakipata adhabu kubwa sana. Kwa nafikiri watakuwa walifahamu. Kwa hiyo kubwa tu tusitake tu kuchafua mpira au kuwalazimisha watu wakaanza kufikiria maeneo ambayo hayakupaswa kufikiriwa kwa sasa. Kikubwa tu ni kila mmoja aweze kusimama katika taaluma yake, kila mmoja afanye kazi yenye weledi, yaani uende ukadeliver ili watu waone kweli kila mmoja anaitendea haki nafasi ambayo yuko nayo.
Nilipata bahati ya kusoma pahala kwenye kurasa moja ya mwandishi kutoka nchini Ghana wa michezo. Yeye alikuwa anazungumza kwenye picha ya Afrika baada ya AFCON kumalizika Ivory Coast. Akawa anasema kwamba waamuzi wa bara la Afrika kuna namna wanakuwa, kuna namna wengine wanadumaa. Yeye kwenye picha alikuwa anatazama hiyo, na alikuwa anawatazama sana waamuzi wa Afrika Kaskazini, akisema wao wanakuwa sana wenzetu. Sasa kwa miundombinu labda na vitu vinginevyo alikuwa anaona, lakini alikuwa anatazama eneo la language kwamba mwamuzi bora ni yule ambaye anazungumza lugha tatu za kimataifa, lakini pia level ya fitness iwe kubwa ikiwezekana. Kama anachezesha wachezaji wenye daraja la Cristiano Ronaldo, basi fitness level yake na yenyewe kwenye angalau hata nusu na robo ya kukimbizana na wale walivyo. Lakini pia uwezo wa kuona, yani uonavu wako ulivyokuwa, unaonaje je. Lakini pia ni ile hali tu ya kupenda kuwa mwamuzi, yani umezaliwa unapenda kuwa mwamuzi, sio ulipenda kuwa mchezaji mpira ukakosa nafasi kwa sababu nipite huko. Yani wewe ulizaliwa unapenda kuwa mwamuzi. Unafikiri sifa bora za waamuzi bora ni zipi?
Nafikiri majibu yote umeweza kuyazungumza. Mimi nafikiri kwanza ni kufanya hiki kitu sio kama daiwaka. Hii inatakiwa kuifanya kama taaluma. Yaani sio kama daiwaka tu mtu ana shughuli yake nyingine huko nini basi nakwenda kufanya kama daiwaka. Hiyo ndio changamoto.
Hapo sasa naelewa.
Yaani sio granted kwamba tu mimi nitakwenda na ni kitu changu cha ziada nitakifanya tu then baada ya hapo no, na yaani hamna hivyo. Hata kama ikitokea amefungiwa haathiriki chochote.
Maisha yanaendelea
Kwamba labda ana kazi yake nyingine, ni mwalimu, ni nani, ni nani na biashara zake na nini. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikawa inapunguza sawa ile focus, inaweza ikawa inapunguza discipline. Unaona? Lakini pia inaweza ikawa inapelekea mazingira ya kushawishika kufanya vitu ambavyo sio sahihi, akiamini kwamba hii sio career yangu mimi.
kirahisi. Kwa wacha nichukue hichi nikae
Kwa hiyo hata kama ikitokea vyovyote nikaharibu hivyo. Kwa hiyo lakini pili ni lazima kuhakikisha kwamba watu wanapata proper training. Yaani zile proper training.
serious kabisa.
Kwamba ni serious. Kwa kuwa umetoka kuzungumza kitu hapo, kwa maana kwamba unapokwenda kumchezesha mtu kama Mutale, sawa, unakwenda labda let's say Dube na wengine, maana yake lazima na wewe uwe una fitness inayokaribiana walau robo tatu ya wale, ili uweze kuwa na capacity ya kuutawala uwanja kutokana na ile kasi.
Ukikosa max unakaa pembeni. Msuva, Mutale, Dube, speed ile.
Unaona eh? Sasa unakutana fitness level yenyewe pengine inapatikana ndio hivyo chini au kishikaji au kimazoea ambao tunakuwa tunaona, na hizo courses zinakuwa zinatakiwa kwa muda gani. Lakini kitu kingine lazima watu uwatengenezee mazingira ya kupata kipato ambacho Kitawafanya isiwe rahisi kuweza kushawishika na vitu vya nani vya nje. Ni kuna kipindi alikuwa anazungumza kwamba wana wafanyakazi wa benki wanatakiwa wapewe mishahara mizuri ili mtu asiingie tamaa, kwa maana kwamba unampa kitu kidogo ambapo anashika mahela unaweza ukamchanganya.
Ili wasiingie tamaa, akachora mchoro alafu unaona mahela mengi.
Kwa hiyo wao kwenye level ile ya ambayo hata akiona kwamba wao, yani pale pana uhusiano wa namna moja ama nyingine, kwa hiyo na wao nao wapate kipato ambacho kitakuwa kinaweza kuwafanya wakaweza kuishi. Lakini kingine ni lazima awe ni mtu ambaye ana malengo na hiyo kazi. Nitoka kuzungumza hapa kwamba unakuta hao wenzetu kutoka hizi nchi za Afrika Kaskazini, hizi ni kazi. Yaani mtu ni kazi yani.
Kabisa maisha yake.
Yaani amewekeza pale, kwa hiyo toka yuko mdogo na anatamani siku afikie kwenye level kubwa. Ni kama mchezaji mpira ambao anatamani pengine aanzie Ndanda, apite VKB Sports, sio akija apite wapi wapi wapi, atokee Simba.
Atokee Simba,
Kwa na wao wawe na hayo maono kwamba mimi natamani siku moja mechi ya fainali ya AFCON, mechi mimi ndio niko pale katikati, ndio mwamuzi wa katikati, mimi ndio line 1, mimi ndio kabisa.
chezeshe World Cup, chezeshe AFCON, chezeshe Champions League finali, mimi ndo lazima.
Ukiwa na hayo mawazo, maana yake utatamani kujifunza, utatamani kukua, utaiheshimu kazi, utaogopa mambo ya ovyo. Lakini usipokuwa nayo mawazo, basi lote sawa tu.
Lote lote sawa.
Mtu anaweza kukuta ndio mtu anakuta anafungiwa mwaka mmoja, lakini akirudi hakuna kilichobadilika. Yaani sasa huyu alikuwa amefungiwa mwaka mmoja wa nini? Yaani amerudi yule yule. Unaona sasa ni nini? Yaani alikuwa amekaa mwaka mmoja wa nini? Na kwa nini anafanya vile? Kwa sababu huo mwaka mmoja yeye kwake hakijapungua kitu.
Alikuwa na shughuli yake nyingine anafanya.
Alikuwa anaendelea zoezi lingine anaendelea, kama ni carpentry anaendelea kufanya kazi kama kawaida, anaendelea anafanya. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kazi ya ziada, ilikuwa dai wake akifika ukimlipa hivyo anaondoka. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kuweza kuhakikisha kwamba aidha hawa watu wakawa wanaajiriwa na bodi ya ligi.
Kabisa.
Kama bodi yetu itakuwa ni bodi ambayo inaweza kujiendesha, basi wakawa wanapewa ajira hata za mikataba miaka 3 miaka mingapi, kwa hiyo anakuwa anapata salary, kwa hiyo anakuwa yuko committed kutumika.
Sawa sawa. Sawa sawa, huyu asubuhi ataamka tena mazoezini, lakini
Anakuwa anapimwa, anafuatiliwa, unaona, yani anakuwa anapimwa utendaji wake ule unaonekana, unaweza kumonitor mienendo yake na vitu vingine vingi.
sawa sawa.
Yani ikiwa kama ajira, maana mtu anaingia ni na kwenda kazini, unaona, lakini sio mtu ambaye inakuwa ni kama tu ni part time.
Okay.
Kwa bana, vipi leo kuna mechi ya fulani utakuwepo? Kuna timu, samahani leo siko hivyo. Pengine kama hayupo, maana ndo anakosa malipo ya siku husika tu.
Husika. Ah, okay.
Unaelewa? Kwa hiyo maana yake kwamba okay, muda ninao nitakwenda Lindi. Muda siko nao, hii siendi, nitakwenda ya Mwanza. Kwa nafikiri kama kweli tuna nia ya dhati ni kuipa nguvu bodi ya ligi. Kwanza bodi ya ligi iweze kujiendesha ili na hizi vyama vya waamuzi viwe vina nguvu pia. Lakini pia sio vina nguvu tu, viwe vina uwezo wa kuwa na kipato. Yaani chama cha waamuzi kiwe kina vyanzo vyake vya kimapato ambavyo vinavipata, ambavyo wanaweza wakakaa wakajisimamia wenyewe.
Vyanzo.
Wanaweza wakawa na misimamo yao, wanaweza wakawa na mechanism ya kuweza kuandaa training. Sio unategemea shirikisho ndio lilete wana training ilete pale ifike, unajua. Lakini pia na bodi ya ligi iwe na nguvu. Yaani lazima kuwa kuna utofauti kati ya bodi ya ligi na shirikisho. Hii ni single entity ambayo inajitegemea, independent, iwe inajitegemea yenyewe kwa mikakati yake, kwa nguvu yake, itengeneze mikataba yake, iingie udhamini wake hivyo. Kwa hiyo ukiwa na hizi organs tatu ambazo zitakuwa ziko chini ya mwamvuli wa shirikisho, manake shirikisho itabakia tu kufanya mambo ya maendeleo, kutengeneza modernization, kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji, sera na vitu vingine, lakini hawa watu wafanye.
Sera.
Kwa hiyo manake wataingia watu wenye weledi, watausimamia mpira, utaenda. Lakini kinyume na hapo itakuwa ni business as usual, kwamba mtu anaingia tu mara leo kama leo Tanga siendi bwana.
Bwana.
Mimi nafikiri nitaenda mechi ya Morogoro.
Navizia mambo kama ile mjomba atachukua kesho.
Akichukua posho yake ya ile pa DM yake anaondoka. Hapana. Kwa nafikiri hiyo ndio changamoto. Wale wenzetu they are very serious na wamefanikiwa kupitia mpira. Tumeweza kuona waamuzi wakubwa barani Afrika wakifanikiwa kutokana na football.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri hivyo, lakini pia ni lazima tukaanza wakati tukiwa tuna kwenye hizi academy za shirikisho na maeneo mengine, basi tuanze kuwashawishi watu, watoto wadogo waanze kupenda hizi career za kuja kuwa waamuzi, watengenezewe mazingira mazuri ya kuja kuwa waamuzi, waanze katika level ya chini, wafundishwe misingi, wafundishwe uadilifu, ili baadaye wakue kwenye hiyo dhana, wakue kwenye huo mwenendo, ili baadaye waje kuwa waamuzi bora katika taifa letu.
Tuna sababu ya kuwa na kuwatambua waamuzi wetu na timu zao wanazoshabikia. Nimeona EPL kuja na hichi kitu msimu huu. Unauliza Dominic Salamba, wewe timu yako timu gani? Coventry City, utachezesha mechi ya Coventry City. Wewe Isike timu yako gani? Bwana, timu yangu mimi Derby County. Wewe mechi ya Derby County huwezi kupangwa.
Unafikiri sisi tunaweza tukafika hapo au ndio itakuwa balaa TAKUKURU?
Yaani hivyo ndivyo inavyotakiwa. Na mimi kesho nakuwa naambia watu hata kwenye mambo haya sio ya uchambuzi. Unajua niko hivi sawa. Kinachotuhukumu ni kuwa wanafiki. Yaani ukitoka machoni mimi niko neutral. Unaelewa?
Mimi salama sina, sio Yanga sio Simba.
Yaani yani unawadaa watu.
Eh.
Yaani unakuwa unawadaa watu ili wakuone wewe ni mweupe, kumbe wewe ni mweusi.
Mm. Okay.
Ukiwa kwenye kazi ya kwako lazima uweze kutofautisha na mapenzi yako ambayo unashabikia.
Mm. Sawa sawa.
Pale watu wakutambue kwa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo kuwa mshabiki wa Simba, kuwa mshabiki wa Yanga haina maana usitendee haki timu nyingine.
Dhambi.
Na ukiona hauitendei haki timu nyingine, maana yake wewe umekosa weledi.
Mm.
Sababu hakuna binadamu ambaye asina mapenzi. Hakuna. Na wakati mwingine ni vema tukajua ili tuende kwenye proof of doubt tuangalie sasa. Ni vema tukajua.
Kwa si dhambi mimi nikijua timu yako.
Lakini hii sio dhambi.
Wewe timu gani?
Nani? Unataka ndio nianze mimi leo?
Eh, na white, tunatafuta white sasa.
Eh? Mimi ni Stand United. Utakataa.
Ah, nimekubali.
Utasema mimi timu yangu ni Stand.
Ah, sijakataa. Ah, no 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 no. Watakaokataa kwenye comment.
Mimi ni Stand United ndio timu yangu kwa sababu ni nyumbani na ndio timu ambayo naishabikia.
Mimi timu yangu United. Kwa sababu ni nyumbani.
Sio nyumbani tu.
Sikuulizi timu ya nyumbani, nauliza timu yako. Yaani wewe shabiki wa klabu gani Tanzania?
Wa Stand United ambao saizi tushashuka sana madaraja ya chini.
Ah, kwa hapa ligi kuu una timu.
Hapo kwenye sina timu.
Hata kushikilia tu bomba kwa dharura.
Hapana, sina timu hata moja.
Kwa furaha yako ya dhati ipo Stand.
Ipo Stand sasa ambao tumeshuka.
Kwa hiyo utakwambia umeanza kushabikia mpira Stand, umeanza kuwa na mahaba ya dhati na Stand hivi juzi, basi Stand haina hata miaka 50.
Yaani kabla ya Stand nimepita maeneo mengi, nilikuwa timu yangu ya Gibraltar.
Eh. Ah, sasa hapo ndo unarudisha ile dhana kama naweza kuhoji wewe nani.
Tulia kwanza. Yaani mimi ni Stand kwa sababu katika niseme kwa makini. Katika mapenzi ya mpira nilianza kushabikia timu ya nyumbani kwetu ambako nilizaliwa, kwenda kule, baadaye nikaondoka nikaendelea na masomo yangu, lakini nikaona timu yangu wakati huo ilikuwepo timu yangu ya biashara, kama unakumbuka, ilikuwepo ikaja ikapotea, Kahama ilikuwepo, ikaja ikaenda Stand United.
Mm. Mtaani kabisa ambao umecheza. Okay, sawa. Potea. Mahakama United naifahamu. Okay, naelewa.
Kwa hiyo mimi timu ambazo zinakuwa katika nyumbani ndio timu ambazo zinakuwa na support na kushabikia, na hata zikipotea roho inaniuma.
Toka nyumbani. Zikirudi unafurahia.